Baksana be. Oraya angalia değil mi?
Ndo maneno hiyo, anampa gani? Hana akili yule.
Bir tane var böyle takarız istedim.
Kaç tane?
Kaç tane var bundan bayram olur? Bizde dört tane mi olur?
Hazırda iki tane şu an var abi.
Kaç tane olur? Dört tane çıkar mı?
Çıkar.
Dört tane, altı tane çıkarız.
Camcı inşallah patlatma yap.
Ondan yapıp sileceğiz. Koltukları koyacağız. Bunda boya yok inşallah. Orijinal olur, orijinal beton olarak olacak. Buyurun. Sizi böyle bunlar pisuarlar, tuvaletler, lambalar, aydınlatmalar, hepsi bu başkan. Bir bölmeler gelip kondu mu?
Evet.
Yapılıyor. Diğer seramikleri yapılıyor. Mobilyalar konacak, o kadar.
Mashindano ya AFCON yataleta watu wengi sana hapa Zanzibar, na kwa maana hiyo tunawataka wananchi wawe tayari kutoa huduma mbalimbali. Kwa wale wanaotoa huduma za usafiri, kutakuwa kuna wasafiri wengi, wanaotoa huduma za chakula, wanaotoa huduma za malazi, lakini alimradi uchumi utachangamka sana kutokana na kwamba uwepo wa wageni wengi kunafungua fursa katika kila nyanja. Kwa hivyo ni wajibu wetu kama wananchi wa Zanzibar kuchangamkia fursa hizo na kujipanga tuwe tayari kwa ujio huo mkubwa wa wageni kutoka nchi mbalimbali. Mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, na kwa kuwa tumeshafikia asilimia 80 ya uwanja na barabara zinajengwa na kazi zote ambazo tulitegemea ziwe zinafanyika kipindi hiki zimefanyika. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba kabla ya mwezi wa Juni ambapo mashindano yataanza, kazi zote zitakuwa zimekamilika mapema kabisa, na watakapokuja wakaguzi watathibitisha kwamba tuko sehemu nzuri sana. Wao walitaka tufikia angalau asilimia 60 kufikia mwezi huu wa 8, lakini tumeshafika asilimia zaidi ya 80. Ni jambo la kutia moyo sana. Nawapongeza sana mkandarasi wetu kwa kazi kubwa nzuri aliyoifanya. Kiwango ni kizuri na spidi ni nzuri sana. Chini ya mwaka mmoja kufikia asilimia 80 ni jambo la kutia moyo sana, na ni matumaini yetu kwamba mwisho wa mwaka huu kufika mwezi wa 12 basi uwanja huu utakuwa umekamilika na kukabidhiwa serikalini.